Mheshimiwa Rais, mambo ya ufisadi. Mheshimiwa Rais, mambo ya ufisadi, wewe mwenyewe ndio tuambie, umejuaje wabunge wanachukua hongo ndio wapitise hizi masuala ya budget katika kwenye hizi kamati? Mheshimiwa Rais anazungumza kwa sababu during impeachment ya Mheshimiwa Geoffrey Gachagua, Rais alitoa pesa. Hapo ndio walijua kwamba wabunge wananunuliwa. Kama rais anasema katika hizi kamati wabunge wanachukua bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai. Unajua sometimes mimi nikikaa chini nasikiza vijana rika zangu wanasema kwamba Kenya independent. Kenya gani iko independent? Kenya gani? Hii Kenya inaongozwa na wazungu hii? Ama Kenya gani iko independent? Nchi iko independent ni Rwanda na Tanzania, East Africa, nchi mbili kwa East Africa. Hao wengine wote na hii yani huyu ya huyu mzee. Huyu mzee ya 94. Huo ya Museveni. Hao ndio wako independent. Hao wengine wote hii Kenya inajifanya ni superpower East Africa. Hii sasa hii ndio hii cartel inaongozwa na wazungu. Leo hii William Ruto, nataka ufuate historia jinsi William Ruto alipatikana kama president. Smartmatic ni kampuni ya Barack Hussein Obama aliyekuwa rais wa Marekani. Wao ndio walichangia Ruto kuchaguliwa. Then unakuja wao unatuambia ati sasa Kenya tuko nchi huru. Kenya inaraniwa na IMF, inaraniwa na World Bank na inaraniwa na waizi wa Kenya. Kabila tatu. Waizi wa Kenya na World Bank na IMF. Unasema Ruto inafanya kazi. 2026 unataka kulia hadi mama yako alie. Kwa sababu financial bill inaletwa. Ruto anataka kurudi kule IMF na World Bank kukopa. Lazima petroli na mkate na unga ipandishwe. Upende usipende, ulie usilie, usifu Ruto usisi, itapanda. Then ukuje usifu hapo Ruto two term. My friend, vitu inabadilika kwa sababu vitu kulingana namna choice na consequences. Mimi nashindwa hapo. Watu wanasema Ruto anafanya kazi. Ruto anafanya kazi. Bro, tulia tu tupe nafasi kwa sababu kama Ruto anafanya kazi, ungekuwa kwa nyumba yako saa hii na ungekuwa na gari. So tulia tu. Tulia tu. Tulia tu. Yo, unasema Ruto anafanya kazi na nyinyi Jacaranda uko Monday to Monday. So si Ruto akuajiri kazi kwanza ndio ukuja hapa nipange. So mimi nashindwa. Na hii nitazungumza. Nitazungumza niambiwe mimi ni Mkikuyu, nitazungumzwa niambie mimi ni Mkuria, I will upset hizo jina zote. Niite mimi ni Mkuria, niite mimi ni Mganda, nita accept hizo majina zote. But ukweli wangu kama kijana wa Luo Nyanza, siwezi kuwa umbwa na siwezi kuwa zombi kufuata mtu mmoja ambaye anatajirika na Mjaluo anakuwa maskini. Uliza kijana wa Jaluo leo hii wanasema two term, wamepewa nini? Kwao hata kampuni ya toothpick haiko. Wao ndio wamepigania devolution. Devolution inaenda kwa ODM. Wao ndio walikuwa mstari wa mbele kuleta devolution. But hiyo devolution uliza wao ambao wanasema Ruto two term, uliza nyinyi ndio foundation ya devolution. Ni nyinyi devolution imefanya kwenu? Uliza. Maybe kama devolution imefanya kwa ni maandamano na kuuliwa, then mtu mmoja anaingia serikali. Hiyo ndio devolution. It is high time fungua akili, uvute aerial. Enda Rift Valley. Hata asilimia hii mbolea ambayo ilikuwa na Ruto amefanyia subsidies ilikuwa inapelekwa Rift Valley. Waniambie ni mahindi ngapi imevunwa Luo Nyanza through subsidies ya Mheshimiwa William Ruto ya mbolea. Watuambie. So ukiwa hapa wewe tulia. Tulia kwa sababu wewe ni mtu wa maandamano na kurusha mawe. Tulia hapo nyuma. Tulia. Mimi natoka Luo Nyanza. Na hii tunauliza. Jana Mheshimiwa Rais, Daktari Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya alikuwa Sony Sugar. Ruto anafanya kipindi, kuna wakulima kabla Ruto apeana kampuni ya Sony kwa watu kibinafsi wanadai Sony zaidi ya mamilioni na mamilioni, lakini wale wakulima walipeleka miwa zao hawajalipwa. Kwa nini Ruto angelipa kwanza hizo madeni ndio apeane kampuni kwa wengine? Then unapata ng'ombe ambayo tumetoa huko Dadaab, sasa anaturulu huko Suna East, anatutaka kutuleta Wajaluo. Then Wajaluo pia wabunge wamekubali kuletwa na mtu ambaye ni mkimbizi, ati anakuwa minority leader. Eh?
Mtu ambaye ni wanatoka Dadaab.
Wewe Somalia ndio ongee kwenu.
My friend, mtu ambaye ni Dadaab.
Somalia bwana nyinyi
My friend, wacha,
mreno ndio fungue kwenyu huko.
wacha my friend. Wacha.
Jinga wewe.
Hii lazima tuweke wazi. Hii lazima tuweke wazi.
Ndio fungue.
Mimi ninarudia, the only person naweza respect kwa hii Kenya, kwa jamii ya Somali ni the late mzee ambaye alikuwa baba ya nani Noordin Haji, Yusuf Haji. Jamaa alisimama na jamii ya Somalia kwa mateso, kwa furaha, kwa shida. Yusuf Haji mzee alisimama na jamii ya Somalia. Leo hii Aden Duale kwa serikali, enda kwake Garissa, sitima kuna. Then unakuja hapa unatupigia ati unapenda Ruto. Wewe unapenda Ruto nini? Kwa sababu umenunua ID, umepewa ID jana.
Alikuwa
My friend, saa hii leo hii ninarudia, saa hii leo hii enda Mandera, enda Mandera.
Leo ujinga yenu hapa nyinyi.
Mimi nimeenda Marsabit najua. My friend, enda Marsabit, enda Mandera, enda Wajir, sitima iko. But unapata mtu ako Nairobi ametoka amenunua ID hapa, anatuambia tu tam. Kwao barabara iko kule Northeastern, maji hakuna Northeastern, Northeastern sitima kuna, Northeastern mashule ni shida. Then mtu wanaiba pesa ya Northeastern wanakuja naye kununua nyumba hapa Nairobi, wanatuambia tu tam. My friend, tunawajua. My friend, tunawajua. Huwezi kutuambia hapa tu tam na kule kwao ni maskini. Si wajenge kwao pia ikuwe kama Isili. Nini unatuambia hapa? Nini unatuambia hapa?
Serikali iliyopita
Bana, si umeongea hapa.
My friend, this is our country na tuta defend Kenya kwa namna yoyote. Ninarudia, mimi nina recognize nyumba ya Yusuf Haji the late, baba ya Noordin Haji, ninaheshimu Noordin Haji. But hawa gargaria ambao wanakuja hapa kununua ID wanataka kutupanga. My friend, lazima kitu tuweke bayana. Mungu mwingine tumesaidia Suna East anataka kutupanga. Then Wajaluo pia wabunge ataona kile wanaongozwa na mtu ambaye ni mkimbizi. Watu wao pia wanafuata mkimbizi. Wanataka kuwapanga. Mkimbizi hawezi kutupanga my friend. 2027 hii kila mtoto anakula kwa urefu ya kamba yake na kula kwa nyumba ya mamake. Huwezi kutupanga hii Kenya. Saa hii leo hii tunateseka. Nataka nikwambie kama unataka kuumia, wacha waajiriwe na hao watu. Ndio unajua kwamba hao watu ni wa kabila. Nitajie kama wao si wa kabila, nitajie Muluya, Mkisii, Mgiriama, Mkalenjin na mama ambaye ameoa Msomalia. Nitajie. Iko wapi?
Hakuna.
Iko wapi? Hakuna. Ni mkabila si mkabila?
Kabila.
Then mtu anatuambia nini?
Peleka Uislamu yako huko wewe
My friend. Nini anatuambia hapa? Nini anatuambia hapa?
huko. Yaani uiname huko.
Mimi nitaheshimu dini na mimi nitaheshimu jamii. But watu waweze kutupanga ati mtu anataka kutuambia ati sasa Wajaluo ni wakabila, ati Mkikuyu ni mkabila, ati Mkalenjin ni mkabila. Wao wenyewe hakuna hata msichana ambaye ya Somalia ameoleka Kikalenjin. Ndio wakati kuambia wao ni wakabila bwana. Then nini wanatuambia hapa? Mimi tunaheshimu kabila zote na hii tunaheshimu, but mtu hawezi kutupanga ati Mkalenjin ni mkabila, ati Mluya ni mkabila, ati Mkisii ni mkabila, ati Mkikuyu ni mkabila. Wao wenyewe hawaruhusu madada zao kuoleka na sisi. Hiyo ni kabila kubwa ambayo sio kabila. Mimi ninasema Mheshimiwa Rais, tunakuheshimu, but hao watu umeweka kwa mgongo. Kwanza hawataki unajua jinsi Ruto ataanguka. Hao watu wapangi laini. Sasa uchaguzi wanapenda kustarehe. Bwana ndiye anabeba mzigo ya kufanya kazi, bibi anatulia. Saa ngapi anaenda kupanga laini apigie Ruto kura?
Sema mate.
Saa ngapi?
Saa ngapi kutembea mate?
Saa ngapi anapigia Ruto kura? Kama hujui Ruto anaenda nyumbani peke yake. Ati anaamini jamii ya Somalia. Ruto anaanguka saa 12 my friend. Hawawezi kusimama kwa jua. Then wanatuambia two term. My friend, namalizia nikisema hivi. Mheshimiwa Rais, mambo ya ufisadi. Mheshimiwa Rais, mambo ya ufisadi wewe mwenyewe ndio tuambie, umejuaje wabunge wanachukua hongo ndio wapitishe hizi masuala ya budget katika kwenye hizi kamati? Mheshimiwa Rais anazungumza kwa sababu during impeachment ya Mheshimiwa Geoffrey Gachagua, Rais alitoa pesa. Hapo ndio walijua kwamba wabunge wananunuliwa. Kama rais anasema katika hizi kamati wabunge wanachukua hongo, kwa nini rais hajavunja parliament ndio tuende uchaguzi? Kwa sababu ako na mamlaka. Kwa sababu Anatupigia kipindi. Mheshimiwa Ruto, umebaki na miaka 2, kula polepole, tupatane kwa debe, tutakuiba uende tulie. Asante sana, Mungu abariki.
Haya.